They also need the help of that God. Let us go back to the first love of serving God. Mtoto wa Mungu, usigoje mpaka siku ile utaenda hospitalini uambiwe ni kama hakuna dawa ya kukuponya ndio uanze kusema Mungu yuko wapi. It will be too late. Usigoje mpaka siku ile mambo itatokea kwa nyumba yako, watoto wako wahitaji Mungu ama watu wenyu, ndio utaanza kusema where are you now? Mtafute sahi. Tuwe na maamuzi ya kusema I'll turn back to God. Keti kidogo. What drives you? What drives you? Ni Mungu ama ni ile chakula ulikula? Ni Mungu ama ni ile pesa ulipata hii wiki? Because kuna siku unaweza gojeka, hautaenda kazi. Hautaenda kazi. Jiulize, utakula? Bado utakula. God has his own ways. Kuna watu hawaendi kazi, wako hospitalini, they are still eating. Kuna watu hata wamewekwa kwa pumuzi na bado wanakula. So wacha kuona kama unakula juu ulienda kazi. No! Wacha kuona kana kwamba umevaa nguo kwa sababu well, no, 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 no. You don't do that. Wacha roho yetu ifunguke tukaona ya kwamba we need God more than anything else. More than anything else. Umewahi gojeka, unakaa na mtu unajaribu kumwambia hapa inauma na haelewi. Unajaribu kumwambia unaona hapa nasikia uchungu mpaka nainama hivi. Anakuambia jaribu kusimama kidogo, haelewi. Mungu anasema niko na jambo moja kwako. Umesahau ile upendo ya kwanza. Ile tamaa ulionitamani nayo. Ile maombi ulikuwa unaombaga genuinely. Ulikuwa unasikia neno langu, unaliamini, unalipokea, unafanya mapenzi yangu. What went wrong? Leo hii unapigana mpaka na watu wa ukweli. Leo hii unabishana mpaka na ukweli. Nilikuambia one way ya kujua unaisha ni when you start fighting the truth. Anytime unaona unaambiwa ukweli unapigana nayo. Unaambiwa hiyo barabara unaenda sio mzuri. Ah, unipendi, unipendi, unaniona. Wewe endelea. Endelea wewe. Ile wakati utaambiwa don't go that way, unaanza kuleta fujo. Unakaribia kaburi. Kaburi inakuita. I'm telling you the truth. Kaburi inakuita. Any truth that you are not ready to accept, bas, you are not ready to rectify. Lazima roho yako iwe tayari kusema God, you remain to be my God. Na your word is yes and amen. Praise the name of Jesus. Upendo ya kwanza wacha irudi. Whatever become first become an idol. Chochote ambacho kinakuwaga cha kwanza kwako, iwe ni bibi yako, ni bwana yako, ni watoto yako, ni kazi yako, they become an idol. Let God be the first. Let God be ya kwamba vitu zingine zote zinaweza kataa, lakini si ya Mungu. Vitu yote yote inaweza goja, but sio Mungu. Yote. Hata ukiamka asubuhi, wacha kwenda kuangalia chai na maji moto. First God. Weka tu mkono, vile tu umefungua macho. Thank you Jesus. Hapo tu kwa kitanda. Thank you Jesus. Just that. Thank you Jesus. Thank you. Unaamka wewe ni ukibishane na chai na nini, ndio unaona tumbo inashinda ikiuma. Alafu tumbo ikianza kuuma unasema Mungu leo nakukumbuka. What are you doing? God first. Watoto tumepeleka shule but we are not investing God in them. Ni mara ngapi umeleta pastor kwako aonyeshe watu Mungu? Ni mara ngapi umeleta pastor kwako aonyeshe watu ya kwamba hii ndio njia za Mungu na huu ndio Mungu wetu? Ama wewe you don't care, you can pay the money for university, for secondary. That is why watoto wanasoma, kazi inakataa. Kazi inakataa. That is why watoto wanapata familia inakataa. Because hatujawaonyesha ile kitu ya maana kwanza.
Wewe umeenda tu kuonyesha, as long as you are learning, no problem. Ukinunua vitabu ya mtoto hata kama hajaitishwa Biblia, nunua Biblia ya ndani. Nunua na umuonyeshe hii kitu ni kitu ya maana. Muonyeshe hii. Masomo ingine yote mtu anamalizaga, lakini Biblia sijaisikia mtu akisema nimemaliza Biblia. Hakuna. Hata wale wamehubiri miaka mingi kama 70, kama Morris Cerullo, bado alikuwa anahubiri Biblia, anasema the Bible said, bado alikuwa anahubiri. Unaweza soma science iishe, unaweza soma financial iishe, kila iishe, but the Bible. Inamisha uso wako. Ambia Mungu, mahali sijafanya mapenzi yako na makusudi yako na sijaenda kwa njia yako, unisamehe. Alafu mwambie Bwana, kuanzia leo nataka niwe bora. Baadhi ya vitu zingine zinakusumbua, unaenda kuzitafuta. When you seek God, hata ukionekana tu, they will come.